Vipi? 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 Vipi mzee?
Fresh, ndio ndugu yangu.
Poa, shwari. Inakuwaje? Baba ndugu?
Lala baba, si unajua tena uchovu.
Lakini haina shida. Hapa kwako ndio watu wanadondosha tu.
Nalijua hilo ndugu yangu.
Ya. Basi haina shida. Wewe endelea kulala hapo. Kwa mimi jiandae nitoke. Ukimaliza ukiamka utafunga tu mlango, utapita ofisini.
Wewe si unaelekea juu kule? Basi hamna shida. Mimi nikishaamka amka hapo baadaye nitakuja kuja huko kwa kupai nini. Sasa leo naweza nikaja nikashinda huko huko.
Haina shida. Wewe njoo tu.
Yaani shoga yangu nina hasira na wewe. Kwanza hapa nimekuita kistaarabu sana. Yaani kwa ushenzi ulionifanyia. Yaani sitokaa nisahau.
Nimekufanyia nini?
Yaani wewe Latifa kutembea na shemeji yako. Yaani unajua kabisa yule mimi nampenda mpaka Mungu anashangaa. Wewe unakuja unamchukua. Yaani umejipeleka peleka mpaka ukatoka naye.
Shoga yangu. Yule bwana wako alinifuata mimi kwa hela. Yaani alikuwa ananipa kila kitu ninachokitaka mimi. Kama unavyojua sisi hapa wanawake, roho zetu hivi. Hata ningekuwa wewe shoga yangu. Wewe hapa cha msingi tusameheane tu, tumtafute yule bwana, tumueleze ukweli. Shoga yangu ndo kama hivyo.
Yaani yule tumtafute.
Yule malaya yule shoga yangu tusamehe.
Na yani nasema yani na tukimkamata.
Ama zake ama zetu.
Yaani nataka yani tumpige achakae.
Na alipokuwa mfupi na ile kitambi chake atazitambua yule.
Lakini hapa hakuna kumwacha.
Hapa lazima tumtie varangati mpaka kae sawa.
Yaani hapa tumpige achakae.
Eh.
Karibu.
Da.
Salama.
Naona mnabembelezana.
Yaani hata sielewi, nikimnyima tu nyonyo basi ndio hivyo tena.
Kwani nimekuja kwa swali dada? Lakini samahani. Kwani baba huyu mtoto yuko wapi?
Story ndefu.
Stori ndefu. Stori ndefu kivipi?
Tangia alivyonipa mimba, tukagombana, tukaachana. Sasa hivi na maisha yangu. Ni muda sana, mtu achane na hayo mambo.
Lakini cha kukushauri dada, fanya juu chini, mtafute baba wa huyu mtoto. Unajua, yaani anataka jicho la baba yake, lakini anashindwa kuulizwa kama baba yangu yuko wapi. Kwa maana ni mtoto mdogo. Akikutana na baba yake, usumbufu wote utajirudia.
Sawa, nimekuelewa shoga yangu.
Lakini achana naye. Nimepita ofisini, nimeona mtu hapajafunguliwa leo.
Ah, si unajua tena Jumapili watu hawaende ofisini, hawaendi maofisini. Ndio maana nimeifunga, nimeamua nipumzike.
Ah, mimi naenda.
Ufike salama.
Haya, msalimie mtoto.
Si unamuona hapo, nashinda kumsalimia.
Sasa mwenyewe analialia, unafanyaje?
Basi zimefika. Afya. Pole.
Ehe, afadhali tulivyokuona. Yaani ukimuona huyo chizi mwenzio mfikishie habari. Kitendo alichokifanya sio kizuri, na tukimkamata ama zake ama zetu.
Muone kwanza naye mwenyewe sura akikinye kama kinu cha kutwangia dawa. Yaani tukimshika yule rafiki yako, maana nina hasira sana na wewe, maana wewe ndio rafiki yako, kila unapoenda upo naye, kile jengo mwenzie. Sasa tukimkamata, yaani ukimwona mwambie.
Hivi nyinyi mabinti ndio mlivyofundwa kwamba mkikutana na mtu njiani tu mkama wewe maneno yake kishenzi?
Babu,
Wewe hapo unajua kila kitu cha rafiki yako yule pale. Wewe uko unashinda kutuambia sisi sio mwenzangu yuko hivi na hivi.
Na kama kweli mnajua wapi anapatikana, kwa nini mmekaa mnanisimamisha mimi mtu na akili zangu kwa ajili ya upuzi wenu?
una akili gani? Kila mtu anamuona kumchafua chafua tu.
Kitu cheusi.
Kama kweli mnajua wapi anapatikana, kwa nini mnakaa mnanisimamisha mimi? Wajinga
Ndio maana
Mjinga mwenyewe usiokuwa naye.
wakubwa nyinyi. Mpokuwa mnatongozana huko mimi nilikuwepo. Sasa mnakuja hapa
Ulikuwepo kwani ulikuwa uone? Ulikuwepo tena wewe.
ulikuwa fisadi mambo leo, tena wewe ndio fisadi mambo leo.
wajinga nyinyi.
Muone kwanza sura ngumu, sura kaka anga mbovu.
Mke vyembamba.
Toka huko. Sura kikinya kama kinu cha kuangia dawa. Tena umwambie na umwenzio mijini yake kama mipande ya muhogo.
Bwana ni mwenyewe mweusi. Unajua ni watu wachache sana ambao wakipatapata kidogo mafanikio hivi, kuwakumbuka wale waliokuwa nao, inakuwa ni vigumu mno.
Ndio.
Wao wanakuwa wanadili na watu wenzao wenye hela wenzao kule.
Yaani ile unajua inatokana na nini? Inategemea na akili tu ya mtu.
Ndio.
Sio vizuri. Lakini sio ndio tu tukafanya hivyo. Nyinyi ni washikaji au wewe ni mshikaji wangu sawa? Wa kitambo sana.
Sana.
Kutoka kwenye bodaboda mpaka kufika huku.
Bwana
Ya, alafu katika watu ambao walikuwa wananiozesha hela mafuta, wewe ni mmoja wapo. Kipindi kile ukirudi tu kazini, oh ndugu yangu upo wapi? Nifuate. Ya, mimi natoka na mvua kukulu kukulu mpaka shemeji yako ananiuliza vipi wewe? Ila kipindi kile mchafukoge yule. Ya. Msingi sasa hivi msingi mdomo, maneno mazuri, ukiweza kuongea maneno mazuri kwa watoto wazuri, basi ndio hivyo maisha yanaenda.
Sema inategemea na sura sasa. Ukiwa na maneno mazuri uwe na sura nzuri.
Sura wapi ndugu yangu bwana?
Kwa sura yangu hii mwanangu nkanga kujifanisha na wewe.
Mimi nimetoka kwenye bodaboda mpaka na vile nakaa kwenye mjengo ule. Nina sura gani mimi?
Haya bwana.
Sura ya kawaida tusema ndio hivyo, si unajua? Swaga nini ukijua, yani ukiweza tu kudownload tu maneno mazuri basi.
Fresh.
Mambo yanaenda.
Vipi bado upo?
Nani mimi?
Maana una muda umeenda mzee.
Hamna, yani muda bado mimi unaniruhusu kwa sababu nyumbani mwenyewe si unajua nachukua tu pikipiki tu hapo chap kwa haraka nafika.
Basi haya, mimi kwa kuwa nimechoka, unajua shughuli zetu zile tena.
Ndio.
Ngoja jilaza hapa huko, tunakula kula zetu tori nini?
Kwa basi ndugu yangu, sawa.
Ambie.
Mara ya kwanza yani maisha ambayo nilikuwa nao kipindi kile, sina vizuri. Nikawa najiuliza lini mimi nitakuja kumiliki Ferrari? Ndoto yangu ilikuwa ina
Oh, vipi? Poa, abi. Shwari.
fresh vipi?
Kama kawaida. Vipi? Ase mzee, uliamua kuangusha hapa hapa kumbe?
Barabara hapo kila nikijaribu kukuamsha hapo nakuona mwenzangu uko busy. Nikasema huyu kashapitwa na usingizi, afu kiangalia muda umeenda nao niko na ngoja nijitupe tu.
Sio mbaya.
Ndio.
Ndugu yangu Devi, labda tu nikuulize kitu. Unajua mimi sikuelewi. Leo ni takriban siku ya pili sasa. Nakuona kila siku mzee tunalala hapa hapa. Asubuhi sijui unaenda wapi, lakini kuna lazima tulale wote hapa. Kuna tatizo?
Labda mimi nikwambie kitu kimoja ndugu yangu, sawa? Yule mwanamke ambaye nilikuwa naishi naye pale, sawa?
Ndio.
Yaani nimeachana naye.
Eh? Nini tena tatizo?
Kama unavyojua ndugu yangu bwana, kanifumania.
Wewe.
Tena kanifumania kwenye nyumba yake. Kanifumania nipo na mwanamke mwingine, kaja kaniona kabisa yeye.
Bwana. Kuweka kufumania yani.
Yaani kanifumania.
Ehe, ikawaje?
Hakuna hapo kilichoendelea. Unafikiri kingeendelea nini hata kama ungekuwa wewe umenifumania mimi? Zaidi ya hapo tu kunitimua basi ndio kilichofanyika. Kila nikimwomba msamaha hataki, na hata simu yangu hapokei, na nasi na namba yangu pia kafuta.
Yule naye ni binadamu. Umeona? Na hivi ushakaa nje ya nyumba yake zaidi ya siku moja, siku mbili, najua ni lazima atakuwa tayari kashafanya nini? Kashajirudi. Sisi binadamu tumeombewa kusamehe. Nenda kamuombe msamaha na imani atakusamehe.
Sawa, mimi nimekuelewa, nitajaribu kwenda kuongea naye, lakini roho yangu hainipi kabisa kama anaweza akanielewa msamaha wangu. Ila nitafanya hivyo.
Piga moyo konde. Ndivyo binadamu tulivyo. Usijali kuhusu hilo.
Ila poa, hamna shida, mimi nitaenda kuongea naye, akinielewa sawa, lakini
Kwa hiyo mtu andae mazingira chai ya.
chai. Sasa kwani saa ngapi ndugu yangu? Kwani saa ngapi sasa?
Jana bwana ya kasoro tena hii.
Jana bwana nimejaribu kukuangalia pale kila nikikuamsha ndugu yangu nikaona kimya.
Mimi nikajua hapo ukimaliza pale ukaondoka.
Unajua nimeondoka?